News just coming in, Nairobi Governor Johnson Sakaja may survive this time round. This is if words by Makadara MP George Aladwa are anything to go by. Now, Aladwa was speaking after that meeting between ODM MCAs and Raila Odinga at the Jaramogi Oginga Odinga Foundation headquarters, where he says Sakaja was also in attendance, and he says Sakaja amepewa last warning and akasema atarekebisha yale ambayo ameambiwa. And so it seems ODM MCAs have yielded to that call by their party leader to not join that impeachment call.
Right now, Raila Odinga's team has successfully saved Sakaja from an impending impeachment. Now, of course, speaking after the meeting was Makadara MP George Aladwa. And George Aladwa has said that the resolution is Sakaja has accepted his mistakes. Sakaja has accepted, and that Sakaja will never repeat the mistakes that he has done again. He'll never repeat them. And therefore, Aladwa has given Sakaja an ultimatum of some few months to see whether he's going to make the same mistakes. And the resolution as per now, according to George Aladwa, is that Raila Amolo Odinga has successfully saved Governor Sakaja from an impending impeachment. Now, which mistakes were these? If these mistakes were gross violation of anything which is against the spirit of our constitution, then right now we should not be speaking about somebody saying they will not repeat their mistake. But do you know what? We live in a country called Kenya. It's taking shape. It's going to change one day, but I doubt it will change anytime soon. See you then.
Raila Odinga has sanitized Sakaja. Kweli huyu ni babafua. Yaani ameita ma MCAs wote akawaduga pesa pesa pesa, waachane na mambo ya corruption Nairobi, because anajua watu ambao wanakula Nairobi si Sakaja, ni yeye na Ruto na Sakaja wakiwa pamoja watatu. Tax yote ya watu wa Nairobi inaenda kwa mifuko mitatu: Raila Odinga, Sakaja and Ruto. And we are starting to doubt Raila Odinga ati alipigania the second liberation of this country. Uongo. Whatever we are seeing with our own eyes today says otherwise. Raila Odinga, usitudanganye ati ulifungwa miaka 7 na Moi detention. Uongo. Hiyo ni uongo. Ulikuwa mahali unapewa chakula na unapewa pesa. Hata maybe ungepewa pesa vizuri ungeuza kina Matiba kwa Moi. Hata maybe ni wewe uliuza Matiba kwa Moi adungwe sindano. Raila Odinga, we are starting to doubt you. What have you been fighting for? You are watering down everything. Mkiwa na huyo Kasongo, mnasema ya kwamba you are fighting corruption. Kasongo ana establish commission ya kupiga wezi, ati kuchunguza wezi, na yeye bado ndiye ana protect hao wezi mikora.
Hello, common sense have to make sense. So apparently Raila ameamua kusave Sakaja. So you know today, I think mmeona the news all over that MCA wa ODM na UDA were having two separate meeting. I think kuna meeting moja hiyo ya Raila on the other side and then with ODM MCAs, and then kulikuwa na meeting ingine, I think State House or something, na UDA MCA. So and now this is what I'm saying. Raila has convinced them to withdraw the impeachment motion. Nikakaa hivi nikajiuliza, because it's very unfortunate that every time one thing what we always give to Raila is that he's the father of democracy na nini na nini. But then if then the people of Nairobi through the MCA na nini feel that Sakaja is not working, then why do Baba have to interfere? Si awache watu wa Nairobi, because I haven't seen him going to do the same in Kericho wakiwa na Ruto. I haven't seen him doing the same to there was Kericho. I didn't see him going to Meru to do the same. Unaona? So at the end of it, the whole thing, he just want to play politics with the people's development ya Nairobi, which is very unfortunate. Now, if there is anything for me nikiangalia naweza sema is that despite Raila, we know him as the father of democracy, I think amefika mahali anaanza kuwa msee mwenye ana lose direction, and I feel He should start thinking of taking a back seat in politics because nikiangalia siasa ya Nairobi imekuwa too complex, and actually ukiangalia even people who you never thought will ever question Raila are questioning Raila, from Sifuna to Babu Owino, naget? Like you have seen some of the people that you never expected wanaweza go against Raila wish. So that's very unfortunate, but let's see. Unajua saa ingine watu wanaendanga wanakutana mahali wakisha nini, common sense zinapoteanga. Unajua saa ingine nilinotice when you are in front of very powerful people, sometimes you may end up losing your common sense. By the way, it's a reality. So unaweza enda huko mpewe maneno na president, mumwambie afurahi, mpewe na Rao mumwambie afurahi, then mkirudi mseme by the way msee alikuwa anatubeba ufala. So let's wait and see how Nairobi politics unfolds, si ndio? But all in all tunasema mambo ni one term.
Now, this headline. Sometimes back before I was put to bed, I once said that impeachment of Johnson Sakaja is just a joke. And if it goes the way it's supposed to go, money will exchange hands and nobody is going to impeach Johnson Sakaja because Sakaja is being supported by William Ruto and Right Honorable Raila Odinga. And you saw what happened yesterday. Raila alienda akakutana na MCAs wake from Nairobi. Ruto went to the State House akaita hawa vijana akawaambia, kujeni watu wangu wa UDA, let us discuss. Around 124 signatures. Those were enough to take Sakaja home. But they changed their mind after the meeting. Oh, governor amesema atabadilika, ameomba msamaha. Ameomba msamaha, really? I heard a ladder saying that. Ameomba msamaha. Oh. Now I want to tell you this. With this broad-based or blood-based government coming up together, did not mean well to the common mwananchi, because people are complaining about Nairobi, and the commander of Nairobi City County is Johnson Sakaja, and they want him to go home. But the government has supported him to remain in the government, to remain in Nairobi County government, so that they can continue doing that. It means they're supporting corruption and evil. Everything that is following the common mwananchi, that is what this broad-based government is supporting. Because if actually they meant well, then they could have allowed these boys to deal with their own governor till end. Because I'm trying to imagine what will happen after hii motion imetupwa and the way anakuaga na maringo, he's going to deal with them the way he feels like. Another thing is that you saw him akienda kumwaga akili yake pale KPLC. Takataka, wa, just because maybe they failed to pay sijui rent arrears or what and what and what. That's what you do, and that's the kind of a leader you have. As we speak, Nairobi security ni mbaya. People wanatembea na sindano sijui ya kudunga watu ukimwi, wengine wanakupaka mafi. They are robbing you, they steal everything from you, and there is nothing you will do. Nenda CBD inakaa mahami. 8, 9, mambo ni mbaya. Then now people are saying, wacha huyu mtu akae. So who is going to save us? Go to Eastleigh, it's looking so dirty. Then kuna kajamaa kanatembea town anaitwa Geoffrey Mosiria. Shika huyo, shika huyo, weka ndani, weka ndani, aandikiwe barua, kesho aende kotini, nini nini. Bro, that is not how you deal with the wananchi. Being a waziri, you only work with the wananchi because you know fully well, governor akiondolewa, you are nowhere to be seen. Hauna kazi. Now you behave as if you own the whole city is yours. Then you are doing a very funny things, actually dealing with the people who are paying taxes for you to be paid. Unafanya the funny thing. Nairobi is smelling. Na kuona everywhere kwa mtandao doing some funny things. But the town is still smelling. So let us not go to that direction. But I will still say, we are not safe. Watu wa Nairobi hatuko sawa. We are still having issues. And that issues, I don't know how it will be fixed. It's okay. We can as well survive until the end. But the roads used to have potholes. Now it's having dimples. Everything is not well in Nairobi. All is because of Sakaja, Sakaja this, Sakaja this. When you have a breakdown, Maybe your vehicle has got an issue, igwame kwa barabara, you will see a breakdown. But wakati mtoto yoyote ataanguka because of maybe medical condition or something, you will not see an ambulance anywhere. Maybe at times back we used to have Sonko Rescue Team, those times ungepata something. Lakini sahii huyu ni kudance na kufanya side shows na kukuambia mbwekse mbwekse, governor ni mjamo, nothing else. We are talking about vijana, they are just roaming in towns. He has now seen that vijana are idle until some of them have been turned into goons. That is what he will be remembered for. Tell me anything that he has done meaningful in Nairobi City County to be remembered for. Nothing. So hizi pesa mnalipa kila siku because Nairobi is a business hub. It's a 24/7 economy. Where is it going? Hiyo pesa inaenda wapi when the MCs are complaining because they don't have ward development fund? Pesa za kutengeneza ward. Hakuna. There is something wrong that is supposed to be fixed. And thank you so much to each and every one of you who checked up on me to know my whereabouts. I was actually dying, but I thank God that I'm okay, and the doctors have done what it takes to make sure that I'm okay. Life has to continue, and we are always going to meet again and again. And you can as well follow me on my YouTube channel at King Obem Official and on my Facebook page at King Obem Page. Up to that juncture, I say adios.
Sakaja is safe. Sakaja is safe from impeachment. No one can dare impeach Sakaja. No one can dare impeach Sakaja kama ako na Baba Raila Amolo Odinga on his side. Sakaja ni msee ashajua politics ya Nairobi, anajua power politics ya Nairobi vizuri. Anajua Nairobi ni kuchafu, anajua Nairobi kuna macartels wengi wenye ukiwakazia wanatafuta design ya kukutoa. So Sakaja yeye hii siasa ashaijua. So yeye vile alichaguliwa tu hivi kidogo akaenda akashikana na Baba Raila Amolo Odinga. So kushikana na Baba Raila Amolo Odinga ndio hiyo sasa hiyo ako safe. Sasa hiyo ako safe na hakuna mtu anaweza mguza. Hiyo Kanairo ni mbaya. Hiyo Kanairo, Gavana Kidero yeye aliserve one term. Gavana Kidero aliserve one term. Sonko akaserve half term. Eh? Na sasa mnataka tena Kidero aserve half term. So hiyo Nairobi ni mbaya. Ndio maana Sakaja akishikana na Baba Raila Amolo Odinga juu anajua that's the only guy mwenye anaweza mprotect, eh? Baba ako na power na influence kwa hii country. Hakuna mtu anaweza fanya kitu mbaya kama baba haja approve, eh? Sasa yeye alienda akashikana na baba, sasa ako safe. Hakuna impeachment itaendelea hapo, hakuna impeachment itaendelea. Kanairo ma MCA ni wa ODM na ODM MCA wa ODM washaongeleshwa na MCAs ndio wanafanyanga impeachment. Sasa hii washaongeleshwa. Sasa hii hakuna kitu kama impeachment inaendelea ya Sakaja. Sakaja is safe na Sakaja hawezi guzwa tena na mtu. Au unataka hii siasa, shikana na Baba Raila Amolo Odinga. Ndio maana tunaambia mtu kama anaitwa aje huyu jamaa, Babu Owino, atulie, atulie. Yeye anafeel kama anakuwa delayed, yet yeye anaambiwa atulie kwanza, jamaa serve for 10 years, Sakaja serve for 10 years, alafu sasa ndio tutajua vile kutaendelea tena. So yeye anaambiwa atulie, yeye analeta maneno mingi mingi. Na najua vizuri Kanairo unaweza enda, Babu unaweza enda uchaguliwe hiyo independent. Alafu ODM wachukue MCAs wote. Wachukue MCAs wote. Alafu sasa wewe utaserve na amani. So Sakaja ako safe, anajua kucheza power politics. Na Babu Owino hii ndio kitu inaanza kumconfuse. Anajiangusha, inamsumbua na atajiangusha. Mambo ndio hiyo sasa.
Watu wa Nairobi, still mnangoja impeachment ya Sakaja. Just imagine, yule Babafua ameita speaker na watu wengine pale wakiongozwa na akina Fred Gumo. Ati hiyo impeachment isitendeke. Ati wamepewa pesa ngapi? Wamepewa ati 400 million. Sasa hata mimi nauliza kama Ruto, hiyo pesa imetoka wapi? Hiyo si ni ile pesa yetu? Maverick Aoko ameshasema. Na ukisikia amesema ni ukweli. Watu wa Nairobi, hawa ndio wasaliti. Hawa ndo watu wana benefit from Nairobi County. Hawa ndo watu wanakula pesa yenu. Ala, Raila, msaliti wa Gen Z, msaliti wa kila mahali.
Shida yako ni gani bana? Eh? Shida yako ni gani? Food.